Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.
Siku ya leo Tulia Trust imetembelea hapa Iganzo kwa ajili ya kutoa kitanda cha kujifungulia kina mama, lakini pia tumeleta mashuka 20 na pia vifaa vichache kwa ajili ya kujisitiri kina mama waliojifungua. Miezi kadhaa iliyopita walipita hapa vijana wa Tulia Trust na wakaelezwa changamoto zilizokuwepo, na baada ya kuelezwa hizo changamoto basi tukaenda kujipanga na kutafuta wadau mbalimbali ili tuweze kuja hapa kuleta hicho kitanda ili kina mama waweze kuhudumiwa hapa, wajifungue sehemu karibu, na wale ambao hawawezi kujifungua hapa basi wataenda sehemu nyingine, lakini wale wanaoweza kuhudumiwa hapa waweze kuhudumiwa. Lakini pia ili wawe katika hali ya usafi tumeleta na mashuka 20, na ni mashuka mazuri kabisa, mtayaona hapo, tutakabidhi sasa hivi. Tunaamini kwamba wahudumu wetu na madaktari wetu walioko hapa watatusaidia ili vifaa hivi viweze kutumika kwetu sisi Wanaiganzo, lakini pia hata majirani zetu ambao kwao huduma kama hii inaweza kuwa haipo, lakini wataipata hapa. Na hii iko sambamba kabisa. Nimefurahi kumwona kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi hapa. Tunafahamu kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunataka kumfikishia mwananchi huduma karibu. Sasa tukifanya jambo kama hili ni katika kuendeleza juhudi za serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha tunaboresha mazingira ya afya, na hasa katika kuhakikisha mama changamoto anazokutana nazo anapokuwa mjamzito basi unampunguzia ule mzigo, ni pamoja na kusogeza huduma ya kujifungua sehemu alipo huyo mama ili asiende mwendo mrefu. Kwa hiyo tuwaombe wahudumu kwamba kwanza tunawashukuru kwamba mnafanya kazi nzuri, mnawahudumia wagonjwa hata katika mazingira wakati mwingine magumu, lakini kama hivi tukileta vifaa tunatamani sana kina mama basi wahudumiwe vizuri na wapate zile huduma zinazostahili maeneo yaliyo karibu na kwao. Lakini taarifa tulizonazo hapa ni kwamba mko vizuri na watu wanahudumiwa vizuri. Nafahamu hatuwezi kumaliza changamoto zetu zote siku ya leo, lakini tutaendelea hapa na pale kuendelea kushirikiana na wananchi, kuendelea kushirikiana pamoja na nyie watoa huduma na upande wa jiji pia, ili kuhakikisha jiji letu linakuwa katika mazingira ambayo kila jiji lingine linazo hizo huduma, na sisi hatutaki tupate changamoto kama zile zilizo maeneo ambayo yako pembezoni. Hata pembezoni tutayafikia, lakini tumeanza na hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Wanaiganzo, tujitahidi kutoa ushirikiano kama hivi ambapo majengo yanaendelea kujengwa hapo na uhitaji bado upo. Tunapofuatwa kwenye kuchangia, basi tuendelee kuchangia kwa sababu wote kama jamii tunataka huduma tupate karibu za afya, tusiende mwendo mrefu.